Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa, lengo ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo habari kubwa kwenye michezo ni kuhusiana na mipango ambayo inaendelea kwa hivi sasa ndani ya Simba Sports Club katika kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaimarisha zaidi kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano, kwa maana ya msimu wa mwaka 2023-24, kutokana na matokeo ambayo wamepata katika msimu uliopita wa mwaka 2022-23. Sasa kabla sijakujuza zaidi kutoka ndani ya Simba, ni kujuza tu kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwa kweli litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amewataka wana Simba kuondoa hofu kuhusiana na klabu yao na kuamini kwamba msimu ujao basi unaenda kuwa ni msimu wa mapinduzi makubwa kuanzia kwa wachezaji na hata benchi la ufundi. Ikiwa hivi sasa ni msimu wa usajili unakaribia, wachezaji wakiwa wanaagwa kwa ajili ya kupisha nafasi ya wachezaji wapya kuingia. Ahmed Ally ameweka wazi kwamba Simba imejiandaa vyema kuhakikisha kwamba mashabiki wake wanapata faraja na wanaipata burudani ambayo wameikosa kwa misimu miwili mfululizo. Ahmed Ally amesema kwamba wachezaji ambao wanaletwa hivi sasa ndani ya Simba Sports Club ni wachezaji wa viwango vya hali ya juu. Anaamini wachezaji ambao wanaletwa hivi sasa ni wachezaji ambao wakija Tanzania bana, itakuwa ni historia kubwa. Ligi itachangamshwa na nyota hao wa ndani na hata kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hajaweka wazi majina yao, lakini amesema kwamba dirisha pindi tu litakapokuwa limefunguliwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, basi ni mwamba mmoja baada ya mwingine hatakuwa anashushwa. Na hivi sasa hatua Simba ambao wanakwisha kuifanya ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawaondoa wachezaji ambao wanaona kama viwango vyao au mchango wao ndani ya Simba au umetosha ili kuweza kuacha nafasi ya wachezaji wapya kuingia. Na mpaka hivi sasa wachezaji ambao wamekwisha kupewa thank you, hao wachezaji ambao wamekwisha kuagwa kwa shukrani kutokana na mchango wao ambao wamekwisha kufanya ndani ya Simba ni pamoja na Gadiel Michael, lakini pia yupo Jonas Mkude, yupo Erasto Nyoni, Beno Kakolanya, Nelson Okwa, ya Mohamed Ouattara pamoja na Victor Apan. Hawa ni wachezaji ambao wamekwisha kuagwa ndani ya Simba Sports Club na orodha bado inaendelea ili kuweza kupisha wachezaji wengine kuingia. Mjadala mzito umekuwa kwa Mkude ambaye ameonekana kwamba amekaa ndani ya Simba kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10. Almost ni miaka 13 ambayo amekaa ndani ya Simba, lakini hivi sasa Mkude ameweza kupewa mkono kwa heri. Wadau baadhi wakijaribu kuuliza kwamba imekuwaje Simba anamwacha Mkude, kijana ambaye anaifahamu Simba, kijana ambaye anaifahamu falsafa Simba, kwa nini asingebakishwa kama ilivyo tokea kwa baadhi ya wachezaji kama kina Selemani Matola na wengine, ili kuweza kuendeleza mchango wake. Lakini yote kwa yote ni katika kuhakikisha kwamba wao wanaijenga klabu yao. Ahmed Ally amesema kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo inatakiwa kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi ambazo klabu nyingine Tanzania hazijaweka. Lakini mpaka hivi sasa pia moja kati ya habari nzuri kwa mashabiki wa Simba, hatua ambayo amekwisha kuichukua Simba ni pamoja na kuweza kumpata mdhamini mpya katika upande wa jezi pamoja na mavazi yote ya Simba. Kwa maana ya kwanza jezi, kwa maana ya soksi, unaona bana, kwa maana ya t-shirts na fulana nyingine, mabegi ya Simba. Mdhamini Sunderland ambaye yeye ndio ambaye atakuwa anakamatia hiyo nafasi ambayo imeachwa na Freddy Vunjabei, na miaka miwili wameweka mkataba wao ambao Kwa kila mwaka wanakuwa wanachukua bilioni 2, ambao kwa mkataba miaka 4 ni sawa na bilioni 4, ikilinganishwa na bilioni 2 ambao walikuwa wanaipata kwa Fred Vunjabei kwa miaka 2, kwa kila mwaka kwa anaweka bilioni 1, kwa amepata ongezeko la zaidi ya 100%. Kwa hiyo Simba mpaka hivi sasa wanaendelea kufanya maandalizi. Mimi nikuulize tu shabiki wa Umela Media au mdau wa Umela Media kwamba ni mchezaji gani ambaye kwa hivi sasa unaona kwamba ndani ya Simba msaada wake umekoma na Simba wanaweza wakaendelea au wakamwacha na kumleta mchezaji mwingine, ukiachana na wale ambao wamewacha mpaka hivi sasa? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapa, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi.